Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tuliokuandalia kutoka katika dawati letu la habari wiki hii ni pamoja na jimbo la Ziwa Tanganyika lililokuwa katika majaribio lasimikwa kuwa jimbo kamili, ambapo wakurugenzi wapya wanne wamechaguliwa kusimamia idara mbalimbali. Idara ya uchapishaji yaendesha semina kwa kanda za uinjilisti katika maeneo mengi ya jimbo kuu hili la Kusini mwa Tanzania. Na wito umetolewa kwa washiriki kumjengea Mungu, kwani zama za kupewa misaada sasa zimepitwa na wakati. Na katika habari za kimataifa, korona imeendelea kuwa tishio. Na katika habari za burudani, sherehe za usajili mpya wa vijana za fana. Uhali gani na karibu katika Mbiu ya Kusini, mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki na burudani. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Kiongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato kanda ya Afrika Mashariki na Kati ECD, Mchungaji na Daktari Blasious Ruguri ametoa wito kwa waumini wa kanisa kufanya kazi ya Injili kwa bidii ili kuongeza waumini katika mitaa, majimbo kisha uzima wa milele.
Kila mtaa uzae, uzae, uzae. Tunataka Lake Tanganyika Field iwe na washiriki wengi, wengi, wengi. This work we are doing today here
Kazi hii tunayoifanya hapa leo
is not born here on earth. This is a heavenly born plan.
Huu sio mpango uliozaliwa hapa duniani, ni mpango uliozaliwa mbinguni.
Ni mojawapo ya mambo makuu ya Mungu wetu ya kumaliza kazi yake. Ninapokata, naomba mibaraka ya Mungu wetu iweze kutujia sisi pamoja kwa njia ya kipekee sana.
Amina. Amen.
Amina.
I will read the top part of it. It says Seventh-day Adventist Church, Lake Tanganyika Field. Field headquarters inaugurated on Wednesday of February 12, 2020 by Blasious Ruguri, ECD President, Alain Corali, ECD Executive Secretary, Jerome Abimana, ECD Treasurer, in the presence of Mark Malekana, STU President, Rapson Nkoko, STU Executive Secretary, Atanas Singoma, STU Treasurer, Amon Sikazwe, LTF President, Ndigani Ngondo, LTF Executive Secretary, and Aaron Mwanandewe, LTF Treasurer.
Tunapozunguka kwenye makanisa mbalimbali ya field hii, mwitikio mkubwa wa washiriki kutoa mali zao kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, huo umekuwa mbaraka mkubwa sana kwetu sisi kama kamati ya utafutaji wa fedha wa jengo hili.
Na waumini wa kanisa wa mjini Sumbawanga wameelezea hisia zao katika kupangwa field na kuahidi kushirikiana na uongozi wa kanisa bega kwa bega.
Kwa namna ya pekee nimefurahishwa na tukio hili kwa sababu kwanza tutapata huduma karibu, maana kulikuwa na changamoto ya kufata mpaka uende Mbeya ukafate huduma, ilikuwa changamoto, lakini kwa sababu huduma imefika karibu yetu, kwa hakika ni mbaraka tosha. Kwa hakika mimi niendelee kuwaasa na kuwaomba washiriki na wasio washiriki waendelee kutoa fedha, lakini pia waendelee kutoa nguvu zao ili kukamilisha jengo hili, ili kwa hakika uwe mbaraka, ili hata watu wanapolitazama jengo hili wamtazame Yesu. Kwa hakika kwanza naamini kwamba kwa mambo ya kiroho watu watafikiwa kwa haraka, kwa sababu huduma itakuwa imefika karibu, na kimsingi vitabu vitakuwepo vya kutosha na watu watapata ujumbe kupitia vitabu. Lakini kwa kesi ya mambo ya kijamii, naamini kadri jengo linavyojengwa, najua na shule pia zitajengwa, watu watapata huduma za shule na huduma za matibabu pia, ili waendelee kumuona Mungu akiwa na afya njema.
Na kusudia kuongeza bidii yangu ya utoaji kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, lakini kuwahamasisha wenzangu washiriki na wasio washiriki kuendelea kutoa. Lakini mwisho wa yote si kujenga tu hili jengo, ni pamoja na kuwahubiri wengine wamuone Yesu atakapokuja mara ya pili.
Niwaalike kila mmoja wetu atakayesikia habari hii na kuiona habari hii kuendelea kuomba kwa ajili ya ujenzi huu na uongoaji wa roho, lakini pia kila mmoja hakikisha anatoa kadri alivyobarikiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Mkurugenzi wa idara ya uchapaji wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Robi Nyaibago, ameendesha semina kwa kanda mbalimbali za kiinjilisti ndani ya jimbo hilo ambazo zilianza rasmi tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2020. Taarifa zaidi tunaipata kutoka studio.
Kwa kweli tuko hapa Tukuyu kwa semina maalum ambazo tumezianza tangu Januari 8 mwezi wa kwanza 2020. Semina ambazo tumezunguka katika vituo mbalimbali vya union hii na leo tuko hapa Tukuyu. Kwa kweli semina hizi zililenga kuwafikia wainjilisti wa vitabu mahali walipo na washiriki wetu, waumini wetu na wachungaji wetu. Na lengo hasa limekuwa ni kwanza kabisa kukagua na kuona maendeleo ya kazi ya wainjilisti wa vitabu katika kanda zetu, lakini pili kuwatia moyo ya kwamba bado Mungu ametuita mwaka 2020 kufanya makubwa kwa ajili yake, kufikia roho ambazo hazijafikiwa. Wako watu wengi sana ambao bado wanasubiri neema ya ujumbe wetu wa matumaini, na watu waliopewa nafasi ya kupeleka ujumbe huu ni wainjilisti wa vitabu. Na kwa kweli nimshukuru Mungu ya kwamba wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na leo niko hapa pamoja na wenzangu kwa ajili ya kutia moyo zaidi, na hasa tukiomba pia ya kwamba Mungu atusaidie mwaka 2020 uwe ni mwaka wa mafanikio katika kanda zetu zote za idara ya uchapishaji. Ni maombi yangu ya kwamba mahali ulipo, mahali unapotusikiliza, utashirikiana nasi. Wainjilisti wa vitabu wanapokufikia wakiwa na ujumbe huu, wapokee.
Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Maki wa Marekana, amesema nyumba ya Mungu itajengwa na washiriki wenyewe, kwani zama za kupewa misaada zimepitwa na wakati.
Mzigo mkubwa ni kwamba jengo hili lijengwe upya, jengo lenye heshima lililo na uwezo wa kutosheleza idadi ya waumini wanaozunguka hapa Mwenge. Katika jiji la Dar es Salaam tuna makanisa zaidi ya 100 ya Wasabato. Yaani makanisa kama hili Mwenge, Manzese, Magomeni na zaidi ya 100. Na tumewatia moyo ya kwamba wajenge nyumba bora, si kwa heshima tu ya Mungu wetu, lakini kwa heshima ya taifa letu pia. Wageni wanapokuja kusali nasi wanakuta nyumba nzuri za ibada, wanasema wao Watanzania wamekomaa. Na nimesema tena, hii nyumba itajengwa na Watanzania wenyewe. Waumini wa Mwenge ndio wajenzi wa kanisa hili. Hatutaomba pesa yoyote kwa nchi yoyote ulimwenguni. Zama hizo zimepita, ni zama za kufanya kazi sisi wenyewe. Niwaambie waandishi wa habari ya kwamba kanisa la Wasabato ulimwenguni linafanya kazi yake katika nchi 215 katikati ya nchi 236 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Na kila mahali tumewahimiza waumini wetu wajitegemee kufanya maendeleo ya kazi, kusapoti mataifa yao huko wanakofanya kazi. Na hapa Tanzania tumekuja na jambo kubwa sana. Tunataka Watanzania na kanisa la Tanzania lijitegemee kiasi cha kusaidia mataifa mengine manyonge. Juzi juzi tumesaidia sana kanisa kule Sudani Kusini kwa sababu ya hali yao ya mnaifahamu ya kwamba hawana utulivu mwingi. Tumekuwa tukisaidia sehemu za maeneo ya Kongo, tumewasaidia sana. Kwa hiyo tunataka kanisa Tanzania liwe imara kiuchumi, liwe imara kiroho na kwa mambo yote, kiasi kwamba liweze kuwa na nafasi ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo niliona niwaambie nanyi kwamba tunahimiza kanisa kupeleka huduma kwa wananchi za kiroho, za kielimu, za kiafya, na tunahimiza mambo hayo yafanyike kwa kujitegemea. Na hili kanisa, waandishi wa habari, siku moja nitawaita kuja kushuhudia likifunguliwa, lakini limejengwa na Watanzania wenyewe.
Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Mtandao wa habari wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani umeripoti taarifa za Mwadventista wa kwanza kupoteza maisha kwa virusi vya korona. Taarifa zaidi inasomwa studio.
Seventh-day Adventists are being asked to pray as the new coronavirus claims the church.
Kanisa la Waadventista wa Sabato limeasa waumini wake kuingia katika maombi baada ya kirusi aina ya corona Kuangamiza mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato huko China na kuendelea kutishia ueneaji wa kazi ya Mungu kutokana na ugonjwa huo. Mwishoni mwa mwaka 2019, shirika la afya duniani WHO lilipata habari kuhusu kirusi kipya chenye dalili kama za nimonia huko Wuhan, China. Na tarehe 30 mwaka huu, shirika la afya duniani lilitoa tamko kuhusiana na kirusi hiki cha corona. Huko China, shirika la misaada la Waadventista wa Sabato liitwalo ADRA linasaidia katika kupambana na gonjwa hili ambalo limekwisha kuua watu 1000 na kuambukiza wengine 42,000. Rais wa Jimbo Kuu Kanisa la Waadventista wa Sabato huko China, Mheshimiwa Robert Falkenberg Jr. amesema washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanasaidia wauguzi katika kupambana na ugonjwa huo kwa kila hali inayowezekana. Takriban washiriki 500 wanasemekana kuwa wameambukizwa na kirusi hiki. Rais wa Conference Kuu Kanisa la Waadventista wa Sabato Mheshimiwa Ted Wilson amesema ni kweli ya kwamba ugonjwa huu unatishia ueneaji wa kasi wa kazi ya Mungu, lakini pia ni nafasi ya watu wa Mungu kutumika na kuonyesha mioyo yao iliyojaa huruma na upendo.
Naam, tunazidi kusonga mbele katika habari kutoka hapa Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za burudani, ambapo sherehe za usajili wanachama wapya katika idara ya vijana zinarindima mahali na mahali, na katika kanisa la Salasala vijana 32 wamesajiliwa rasmi katika idara hii na vijana 8 wengine kujiunga na kozi za Master Guide. Sherehe hizo ziliambatana na uwashwaji wa mishumaa ikiwa ni ishara ya kumwomba Mungu idara hii imulike mwaka mzima. Akizungumza na Hope Media STU, kiongozi wa vijana kanisani hapo amesema lengo kuu la kufanya sherehe hizi kila mwaka ni kuhamasisha vijana kuja kumtumikia Mungu, lakini pia ameeleza faida ambazo kanisa linapata ikiwa ni pamoja na vijana kujifunza mafunzo mbalimbali ya uongozi, hivyo kuandaa katika kumtumikia Mungu kwa nafasi mbalimbali. Basi kutoka hapa katika studio za Hope Media STU hatuna la ziada kwa wiki hii. Ulikuwa nami Spora Mseli, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe na tukutane tena Jumapili ijayo panapo majaliwa. Mwangwi wa Zaburi utahitimisha taarifa yetu ya habari.
O Bwana, natamani niwe chombo cha heshima, ili daima niwaze na kutenda yaliyo mema, na kuomba pia nijaze Roho wako yule mwema. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. O Mwokozi, nifanye chombo chako cha heshima, wakaidi niwakanye kwa busara na hekima, kwa mahubiri niwaonye na kutangaza uzima. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. Kama Paulo nijaze nguvu zitokazo kwako, ujumbe ni ueneze, nitangaze neno lako, sauti yangu nipaze, watu wote waje kwako. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. Bwana wangu nashukuru, ombi langu kusikia, natembea kwa uhuru kwenda kukutumikia, sitotoa udhuru, umeshanibarikia. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima.